Naitwa Huba Huseni Mvungi, mkazi wa Sombetini. Nilikuwa nafanya biashara Mrombo, barabara Bampya, barabara msikiti wa Ramadhani Bampya. Ilikuwa mnamo saa 4 kamili usiku, wakati nafunga dukani. Nilikuwa nafunga dukani nikawa nimeiweka pochi yangu kubwa chini. Wakati nafunga mlango kufuli la juu, nikaona mtu kapita mbele yangu, kachukua pochi hiyo kubwa niliyokuwa nimeiweka chini, kaichukua, kaondoka nayo, kampelekea mwenzake aliyekuwa amebaki juu ya pikipiki. Basi mimi sikuwa na shaka, nikajua tu labda ni mtu ananifahamu. Akachukua pochi akampa mwenzake, mwenzake akaivaa pochi begani. Mimi nikaendelea kufunga mlango wangu. Lakini hilo ikatia shaka, nikageuka nyuma kuangalia kwamba huyu aliyechukulia pochi yangu ni nani. Kugeuka nikakuta mtu kasimama sasa. Sijamtizama vizuri, nikasikia panga limepita usoni. Akarudia tena panga la pili. Nikapiga kelele kwa nguvu. Mume wangu alikuwa pembeni mlango wa pili, kuna studio yuko hapo upande wa pili. Alisimama hapo akiwa ananisubiria nifunge. Sasa alivyosikia lile akasogea kuangalia kwamba ni nini. Kuangalia ni watu wameshasimama mbele yake na pochi yangu ameshaichukua. Kwa hiyo alichokifanya ni kuruka na kumkamata yule aliyekuwa ameshika pochi yangu na kumnyang'anya ile pochi. Wakati sasa namnyang'anya ile pochi, mimi namtizama. Sasa yule kaka wa pembeni yangu alivyoona kwamba namtizama yule anayemnyang'anya, wanayonyang'anyana naye pochi pale, akaja na nondo, akanishushia kichwani, nikaikinga kwa kutumia mkono. Akaona haitoshi, sasa muda damu zinaniruka mimi, mume wangu naye anahangaika kupambana na yule kule, akamfuata sasa. Bado anaitamani ile pochi aliyoichukua. Uhali amebaki ameshika mfuko mkononi, ambao mfuko ulikuwa una nguo. Amebaki ameushika yule dereva boda yule aliyekuwa ameshika mapanga yake, ameushikilia ule mfuko, lakini pochi tayari mume wangu amefanikiwa kuichukua. Wakawa wanalumbana pale sasa, yule aliyekuwa anahangaika na mimi akamfuata mume wangu na yeye pia. Wakati wanagombana pale, akachukua nondo ile akampiga nayo begani. Kwa ule mkono uliokuwa umemshikilia yule aliyekuwa anagombana naye ukakosa nguvu, akamwachia. Baada ya kumwachia sasa ndio yule mwenzake naye akadandia pikipiki, wakakimbia. Sikuwafahamu kwa majina wala sikuwafahamu kwa sura, watakuwa ni hao hao Tatu Mzuka. Kwa upande wa jeshi la polisi ningewaomba wazidi kutuongezea nguvu kwa sababu watatuumiza. Manake hilo zoezi limechukua muda. Kwa mtaa huo kuna matukio zaidi ya matatu manne yanaendelea.
Ya aina gani?
Haya ya kuporwa pochi zao na kukatwa mikono.
Okay, kwa hiyo hakubahatika kuchukua chochote kwako.
Mfuko alioubeba huo uliokuwa una nguo ndani ndio ulikuwa na kipochi kidogo ndani.
Okay. Na hicho kipochi kwa kuna hela
Kipochi hicho kilikuwa kina hela
kama shilingi ngapi?
kama 70,000.
Kwa hali yako kwa sasa ipoje?
Hali yangu kwa sasa ipo, jicho linanitesa hapo liliposhonwa, bado halijafunguka, uzi haujatolewa. Kwa hiyo bado ndo naugulia maumivu, manake ndo nimetoka hospitali sasa hivi najihisi kizunguzungu.
Pole sana.
Asante.
Mimi ni dada wa mgonjwa ambaye alipata tatizo la kukatwa mapanga. Limekuwa tatizo watu kukatwa mapanga kama hivyo mdogo wangu alivyokatwa, na hilo na nani nalo, kwa sababu hata asubuhi ya leo nimesikia taarifa hiyo hiyo kwamba kuna mtu amekatwa mapanga. Kwa hiyo hilo ni tatizo. Sasa tunaomba kama ni tunajua kuna jeshi la polisi ambalo linafanya hizo kazi kulinda usalama wa raia, waongeze jitihada, pamoja kwamba tunajua jitihada zipo, lakini vibaka wa namna hiyo wanazidi kuwa wengi. Kwa hiyo tunaomba hilo swala lishughulikiwe, watu wawe makini, watu waunde sungusungu wafanye kazi zao wakisaidiana na jeshi la polisi, maana bila hizo taarifa, na wananchi wawe tayari kutoa taarifa hizo kwamba jamani, mahali fulani pametokea hili, na mtu akiulizwa kama unavyoniuliza mimi hapa, atoe taarifa za uhakika ili hayo matukio yaweze kukusanywa na kufanyiwa kazi. Lakini wananchi wakinyamaza, wakificha hizo taarifa, ni kwamba wanaonyesha kuna utulivu, kumbe hakuna utulivu, ni tatizo.